Katika tetesi za usajili na usajili unavyoongea muda huu, mambo mengi tumeyaona na tumeyasikia. Tulivyopata ukweli tukataka kuwarudishia nyie na kuambia nyie wadau wetu, wafuatiliaji wetu wa FABIDIGO TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, na mimi ndo FABIDIGO wa FABIDIGO TV. Habari tulionayo leo ni kuhusiana na ujio wa Nabi kocha wa Kaizer Chiefs ambaye alikuwa ni kocha wa Yanga Football Club. Baada ya kutoka Yanga kaenda FAR Rabat, FAR Rabat ndio sasa hivi yupo Kaizer Chiefs. Na baada ya kuwa Kaizer Chiefs, Nabi baada ya ligi kuu ya Afrika Kusini kuisha, Nabi amekuja jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufuatilia mechi kadhaa ambazo wanamfuatilia mchezaji fulani na wachezaji wengine ambao wanataka kuwasajili na kuboresha timu yake au kikosi chake cha Kaizer Chiefs. Kumbuka kwamba Nabi ni kocha ambaye anaijua ligi kuu ya Tanzania, amefundisha Tanzania miaka miwili akiwa na Yanga Football Club na akichukua ubingwa pia akifika fainali ya shirikisho akiwa na Yanga huyu Nabi. Sasa tumeleta nini? Tumeleta habari nzuri. Ujio wa Nabi unamaanisha nini? Wengi wao wanaamini ya kwamba Nabi amekuja kutembea tu au kutembea kwa vile Tanzania kufanya kazi, na wengi wao wanasema kiwa anakuja kwa ajili ya nyumba yake ili kuweza kule nyumba yake ambayo anajenga huko Kigamboni. Wengi wanasema hivyo, lakini FABIDIGO TV hatukutaka kusikia maneno ya watu wala kuenda kufuatilia mambo ya mtandaoni. Ilitakiwa tuanze kufuatilia in deep, yani ndani zaidi kwamba Simba au Nabi au Yanga au Nabi amekuja kufanya nini, na mechi ya Simba na Singida Big Star au Singida Black Star alifuata kufanya nini siku ile. Singida Black Star inacheza na Simba siku ya NBC ambapo Simba alishinda goli 1-0, goli likifungwa na Mkwala ambalo goli alipasiwa na Mtale, ambapo ilikuwa ni KMC Complex ambapo Simba wakamshinda Singida Big Star. Singida Big Star ni timu ambayo ilikuwa na majina mengi kutoka kwa Black Star, kutoka kwa timu ile kutoka Mbeya ambayo ilikuwa inaitwa EF, sasa hivi inaitwa Singida Big Star. Tunasema Singida Big Star kwa sababu ndio timu ambayo sasa hivi inakuwa ni timu inayokuja kuwa challenge Simba na Yanga na Azam pia. Leo ni timu ambayo ni ya nne. Lakini leo tunataka kumuongelea KIBU DENIS mkandaji. KIBU DENIS mkandaji baada ya kuonyesha kiwango kizuri katika michuano ya kimataifa ya shirikisho akiwa na magoli 4 na kuingia katika kikosi bora cha Kafu ambacho kinaonekana kwamba Simba wameingiza wachezaji 4 ambao kuna goalkeeper Kamara anayeongoza save akiwa na save 30 ngapi hivi, lakini pia kuna mchezaji Aua ameingia kwenye kikosi cha ligi hiyo, lakini pia kuna mchezaji mwingine anaitwa Ngoma ameingia kwenye kikosi cha Kafu, na kuna mchezaji anaitwa KIBU DENIS mkandaji ameingia kwenye kikosi katika first 11 hii ya shirikisho ambao wachezaji wa Simba wapo 4 na wachezaji wa Al Masry wapo 4 na wachezaji kutoka wachezaji wa Al Masry yuko mmoja na mchezaji kutoka Berkane wako 4 na wachezaji wengine, ambapo Simba inaonekana imetoa wachezaji. Baada ya kuonekana hivyo, huyu kocha wa Yanga ambaye alikuwa Yanga zamani ambaye anaitwa Nabi akaamua kuja Tanzania ili kuja kumfuatilia KIBU DENIS, na leo inaonekana kwamba KIBU DENIS mkandaji anafuatiliwa na Nabi ili Nabi aweze kumsajili. Kabla hajaja Tanzania, Nabi alikuwa anamfuatilia Kibu muda mrefu na anamjua muda mrefu kwamba ni mchezaji wa aina gani. Baada ya kiwango chake kukua, KIBU DENIS mkandaji anatakiwa aende kwenye klabu hiyo ya Kaizer Chiefs ili akaweze kula mshahara mzuri na kupata kipato kizuri katika maisha yake na kula mkataba mnono. Lakini inasemaje Simba Football Club wanasemaje? Simba Football Club wakiwa na miaka miwili iliyosalia ya KIBU DENIS mkandaji, baada ya kuongezewa miaka mitatu msimu uliopita, amesaliwa na misimu miwili ndani ya Simba. Je, Nabi anaweza kupangua huo mkataba au kuvunja huo mkataba au Kaizer Chiefs wanaweza? Maneno ni hayo. Kaizer Chiefs wana hela, wana uwezo wa kumchukua Kibu kwa namna yoyote ile. Na Kibu anasemaje? Maneno ya Kibu anasema anataka kwenda Kaizer Chiefs kwa sababu labda ameona sabu mbili alizopigwa kwenye sabu ile ya nini ya shirikisho fainali, pia na sabu ya juzi ilikuwa cheza na Singida Big Star, yeye akupenda, anasema bora akatafuta maisha sehemu nyingine, Simba imetosha, naishukuru Simba kwa sababu iko hivyo. Hayo ni maneno ya Kibu Mkandaji, ukimfuatilia yeye mwenyewe binafsi, ukiongea naye anajisikia vibaya kupiga benchi wakati yeye kiwango chake kipo vizuri. Sasa anasema ni challenge nyingine ya kwenda huko, kama Simba atalizia kumuuza yeye yupo tayari kuuzika kwenda kwa Kaizer Chiefs, maana Kaizer Chiefs naye ni timu kubwa. Ni maneno ambayo tumeyaleta kwa ukweli zaidi na uwazi zaidi kwamba hii ni habari ya sasa na endelevu, kwamba hii ni tetesi ambayo inasema KIBU DENIS bilioni fulani hivi ambayo inatakiwa achukuliwe KIBU DENIS kwenda Kaizer Chiefs na huyu Nabi yupo ndani ya Tanzania na leo ni Singida Big Star na Simba Football Club katika mechi ambayo ni mtoano ya CRDB, yani kombe la shirikisho la Tanzania ambayo litachezwa huko Manyara. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na Ndio Fabidigo wa YouTube channel. Asante sana.